Yes. E bwana, mwanadada aliyejizolea umaarufu nchini Tanzania baada ya kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, pia kutoa vibao mbalimbali vilivyomtambulisha kwa wapenzi mbalimbali wa burudani Tanzania na Afrika Mashariki. Tanasha Donna amefunguka mazito juu ya mahusiano yake na Diamond Platnumz ambaye amezaa naye mtoto mmoja, pia kushirikiana katika kibao chake ambacho kimeweza kuchukua umaarufu mkubwa kabisa kinachokwenda kwa jina la Gere. Tanasha Donna alimake headlines ya Afrika Mashariki baada ya kuachana na Diamond Platnumz na kuamua kurudi kwao Kenya. Tanasha hivi majuzi alifanya mahojiano na jarida moja linaloitwa True Love, na hapo amezungumza mengi kuhusu maisha yake yeye na Diamond Platnumz ambaye ni star wa Bongo Flava. Tanasha anasema, nilikuwa makini kutokuingia kwenye mahusiano na Diamond kwa sababu nilitaka kumjua vizuri, lakini haikuwa hivyo. Katika mahojiano hayo, Tanasha hakusita kusema kuwa hakupanga kabisa kuwa na mtoto na Diamond Platnumz kwa sababu hakuwa tayari kuitwa mama kwa wakati huo. Kwa sasa anapambana na maisha yake kukuza brand yake zaidi. Tanasha anasema kuwa katika mazingira ya kutatanisha nilishangaa kuambiwa nina mimba. Ilitokea kwa sababu sikuwa nikifuatilia mzunguko wangu wa hedhi, yaani kama nilifungwa ufahamu hivi. Tanasha alifunguka na kusema kwamba kuna kipindi alitaka kuitoa mimba hiyo ya Diamond Platnumz, lakini hakuona sababu ya kutekeleza zoezi hilo, na sasa ameamua kulea mtoto wake mwenyewe. Mbali na hilo, licha ya Tanasha kuonekana katika video ya Alikiba na Christian Bella hapo kabla, wimbo unaoitwa Na Gharamia, akiwa kama video vixen, hakuweza kupata umaarufu mkubwa kama alipoingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Anyway, yanapovunjika mahusiano mara nyingi baadhi ya asili huanza kuvuja. Swali la kujiuliza tu ni kuwa Tanasha kama hakutaka kuingia sana katika mahusiano na Diamond Platnumz, ina maana alitaka kumtumia tu Diamond Platnumz kujipatia umaarufu? Hebu dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.